Merry Christmas. Hamjambo sana watazamaji wetu katika siku hii ya leo, siku ya kusherekea Krismasi, na tuko na furaha kubwa maanake Mungu ametuneemesha kuona majira haya ya siku ya leo. Na kwa jina langu, wale ambao hamnifahamu, ninaitwa Reverend Bernard Mberi. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, nikiwa ninamtumikia hapa katika kanisa la ACK Canon Kiwinda Christ Church. Basi leo tunasoma katika Mathayo mlango ule wa kwanza mstari wa 18 hadi wa 25. Tunaona hapa Yusufu akiwa na uoga mkubwa, Yusufu akiwa anatatizika moyoni mwake, maana mwenye alikuwa amemchumbia sasa anaonekana ni mjamzito. Lakini yeye Biblia inamuita kwamba Yusufu alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni mtu mpole, hakutaka kumwaibisha Mariamu. Lakini kumbe Mungu mwenyewe alikuwa na mpango na Mariamu, maana iliyotamkwa kwamba atamzaa mtoto Yesu, na haya yalikuwa yametamkwa na manabii, na ni mambo makubwa haya yalikuwa yametamkwa na manabii ambayo yanakuja kutimia kwa maisha ya mtu mmoja ama familia hii ya Yusufu pamoja na mke wake ambaye alikuwa amemchumbia. Katika Uyahudi watu walikuwa wakichumbia wanakaa mwaka mzima, na hivyo pia kulikuwa na vows ambazo watu wanachukua na watu wanajua kwamba wewe utamuoa fulani. Sasa katika kipindi cha mwaka mmoja ilikuwa ni kipindi cha kuangaliana. Sasa hapa Yusufu ametatizika, maana amemwona mpenzi wake akiwa na ujauzito. Biblia inasema kwamba akiwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, hakutamani kumwaibisha mke wake, akaazimia kumwacha kwa siri. Lakini kwa sababu ni mcha Mungu katika mawazo haya na anazidi kutatizika, na kwa sababu huyu anayezaliwa anaitwa ni Mungu pamoja nasi, Imanueli, hata katika mawazo yake Yusufu alikuwa ameweza, nafikiri lazima alikuwa ameomba, maana ni mcha Mungu. Na basi katika ndoto zake akilala, malaika wa Bwana alimkujia akamwambia, atakayezaliwa ni haya anatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu, na atakayezaliwa ni mtoto ataitwa Emmanuel. Tena uzuri, anapewa heshima Yusufu, anaambiwa ya kwamba yeye ndiye atakayepatia mtoto huyu jina. Hiyo ni hona kubwa sana ambayo Yusufu anapewa. Alikuwa amehangaika, alikuwa amesononeka, alikuwa anaona kwamba atapata aibu, lakini kwa sababu Mungu hawezi kuaibisha watu wake, basi Mungu alisimama na Yusufu na akamhakikishia mambo haya. Na tunamwona Yusufu akaweza kuhakikishiwa, akaambiwa atachukua mke wake na akamchukua, na baadaye tena kwa heshima kubwa akasemekana kwamba yeye atakaa na Mariamu, lakini hawataishi mume na mke kwa ajili ya mume na mke vile tunavyojua, lakini atakaa mpaka atakapozaliwa. That means anayezaliwa hapa ni mtu ambaye ni mtakatifu, ambaye hata mwanadamu hawezi kumdefy. Na ndio maana Yusufu anakaa anangojea mpaka wakati atakapozaliwa. Tunajifunza mambo gani? Ya kwamba wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Yeye akiahidi jambo linatendeka. Aliahidi kupitia manabii ya kwamba itafika siku mwanamke ambaye Mariamu atamzaa mtoto ambaye ataitwa baadaye atakuja kuitwa Yesu, na mtoto huyu atakuwa ni mfalme wa amani, atakuwa ni counselor, wonderful counselor. Mtoto huyu ama huyu atakayezaliwa atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Ni watu ambao wameheshimika, wameheshimiwa, na ndio maana Mungu akashuka katika boma zao. Tunapoheshimika mbele za Bwana, tunapomtumikia Mungu kama vile Mary na pamoja na Yusufu walivyokuwa wacha Mungu, Mungu hakuwaacha. Wewe ambaye umemtumikia Mungu mahali ulipo, umemtumikia Mungu kwa kipindi cha muda mrefu, na labda unaona kwamba bado hujaheshimika, nataka nikutie moyo katika Christmas ya wakati huu wa 2023 ya kwamba nakutamkia na kukutabiria ya kwamba hata na wewe utaheshimika katika jina la Yesu. Kwa hivyo nakutamkia mpendwa mtazamaji, haijalishi yale ambayo umepitia katika maisha yako. Wakati mwingine umepitia kipindi kizito na watu wanakujua wewe ni mcha Mungu, hata unaogopa sana kusema mambo yako, manake unaona kwamba umepata Aibu nyingi, lakini nataka nikuambie aibu yako ukiwa na Bwana, Bwana anafunika aibu yako, Bwana anakusaidia, Bwana ana chip in na hautaaibika wewe ambaye unasimama na Mungu. Kwa hivyo tusimame na kazi za Mungu, tusimame na Bwana. Katika ujumbe wetu wa leo ni kuendelea kujitoa kwa kazi za Bwana pasipo kuchoka. Tunamwona Mariamu alikuwa ni mtu mcha Bwana, hata akapata neema kwa Bwana. Tunapomcha Bwana, tunapomtumikia Bwana katika roho na kweli, tunapata neema kubwa kwa Bwana, tunaheshimika. Hata wale marafiki zetu tunaona kwamba heshima ambayo ilishuka kwa Mariamu ni heshima ambayo pia ilishuka kwa Yusufu. Kwa hivyo baraka ambazo Mungu ataleta katika nyumba yako na katika familia yako zitawafunika nyote na mtaitwa wabarikiwa. Kwa hivyo wapendwa, mahali mlipo, jueni ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Wanasiasa huweka ahadi na wakashindwa kuzitimiza, lakini ahadi za Bwana ni za milele, tena ni za ukweli. Kwa hivyo lolote ambalo Mungu ameahidi katika maisha yako lazima litatimia katika jina la Yesu. Kwa hivyo yale yote ambayo Bwana ameweka katika maisha yako yalivyotimia kwa Yusufu yakatimia hata kwa Mariamu, na wewe nakutamkia ya kwamba yakapate kutimia. Kwa hivyo Krismasi hii ninawatakia Krismasi njema yenye kupata ahadi za Mungu, yenye kupata rehema za Bwana, yenye kupata neema na kibali kutoka kwa Bwana, kama vile Yusufu na Mariamu walivyopata kibali. Na wewe nakuombea kibali pale kazini, kibali cha ukombozi, kibali hata cha kuendelea kupata neema ya afya njema. Kwa hivyo mahali ulipo nawatakia Christmas njema pamoja na mwaka mpya mzuri wenye mafanikio. Na mimi kama mchungaji wenu ninatamka sana baraka kwenu na amani msimu huu. Na wale ambao mmefiliwa, tumepata habari, tunatamkia amani inayopita fahamu zote za wanadamu, na Bwana aendelee kuwafariji katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.